Vipi sasa? Wai wai. Yo Mshimba, Mshimba vipi? Vipi mwamba? Vipi sasa?
Poa.
Vipi sasa wote? Wote hapa kati twende. Oa, sasa leo tukabi leo.
Mwamba, yani yule tunaenda kuweka kiatu kipa pale. Ah, yule mzazi.
Oa, tukakabe hata kule wakina Mshimba tukakabe.
Yule mzazi akatukimbiza pale.
Vipi vipi, acha we jamaa. Ah.
Acha usile, oa sile, tulieni kwanza hao wachungaji wa. Mnavaaje hivyo? Tulieni kwanza mdunde, mmesikia?
Oa, leo tuingii disco. Eh. Oa, tukaibe.
Kwanza nikacheki kidogo movie pale, hata kabia pembeni, au sio? Ai.
Sasa tukaibe kama embe kwa mzee Asumani pale.
Ah, wakina Mshimba tukakabe pale.
Pela bichi.
Ah, pela vibaya na wewe, tukaiba hata maembe dodo, mandizi ndizi.
Maembe kama maembe pale kwa mzee Asumani ameiva kabisa.
Au tukachimbe kokoto nini?
Atukazibue vyoo.
Ah, jamaa tukasukume tu matoroli ya mavyakula ya nguruwe.
Hivi tu, hivi nyie hamuelewi, si mkapime tango.
Bwana Yesu asifiwe. Kama somo letu linavyosema leo kwamba mtoto mlee katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Hawa vijana mnavyowaona hapa, wazazi wao hawakuwalea kwa maadili, wakawa wavuta bangi, wakawa wazibua vyoo na kazi mbalimbali za mtaani. Kwa hiyo wazazi, tunaomba tujitahidi tuwalee watoto katika njia impasayo, kusudi atakapokuwa mzee asiiache. Endeleeni.
Kwa hiyo wajomba, nipeni sasa michongo.
Yaani hapa movie mpaka saa 6.
Ah, mpaka jioni, asubuhi kabisa ile.
Yaani mimi hapa msiniambie kwenda kusakata kabumbu pale.
Pendo apenda watu, Mungu ni pendo
Sikia, sikia.
Wewe acha kabisa.
anapenda.
Si.
Sikilize, sikilize, furaha yangu, furaha yangu. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu, apenda watu.
Basi marafiki zetu hao.
Haleluya.
Oh, marafiki vipi? Oh, marafiki wa vipi sasa?
Poa.
Wote hapo kati twende, twende, twende. Au sio? Ah, utumiagi nini? Wazee Yesu asifiwe nini?
Jamani kanisani.
Yesu ndo nani huyo?
Yesu ndo mwokozi wa maisha yako.
Mkombozi, mimi najikomboa mwenyewe. Nitakugonga hata bomba wewe. Nini Yesu ndo nani?
Yaani nyie msituambie, yaani sisi shisha. Wafu mnagunaje? Sasa wadogo vipi?
Mnavaa nguo za heshima heshima hapa. Au tu hamna hela kweli? Hamna hela. Nyie mna hela.
Oh, search kabla hujasakiwa.
Sasa akupe hela. Wa fegi moja fegi. Toa hela. Nini? Ah.
Tuache picha zao tu.
Kwanza nyinyi mna kazi gani?
Leo twende kwanza kanisani kwanza.
Kanisani ndo wapi? Twendeni baa.
Baba, kwani kuna nini huko? Acha.
Ah, disco kuna bia mbili.
Mimi situmiaji bia.
Kama utumiaji bia tupe fegi, kwani
Basi nendeni huko kanisani mnakoendaga.
Nitakuja kujuta mimi na wao.
Kujuta nini? Unajuta kubeba mikokoto. Uko vipi?
Marafiki zangu niwaulize, hivi leo kanisani kuna nini? Leo kuna fellowship, mazoezi ya kwaya. Leo kuna vitu vingi sana. Hivi leo tuwahi.
Sasa
Tufanye sasa tuwahi twende.
Hapo walikutana wakiwa vijana, wakatawanyika, wenzao walienda shule, lakini wenyewe wale kundi la pili walibaki kijijini. Ikatokea siku moja, ikawa mwezi wa 12, siku za Krismasi, wale mabosi wakatoka likizo, wanaulizana maswali.
Twanga noma mpaka kinuma. Rafiki yangu. Au sio? Oa vipi wajomba?
Waside niambie.
Hivi nyie sasa hivi mnafanya kazi gani?
Yaani mimi hapa nasomba kokoto. Yaani maisha magumu. Hadi mbwa anakula pera.
Wewe unafanya kazi gani?
Ah, mimi nasukuma toroli. Yaani kuna limagi hivi, hilo limagi hilo nakuta lina nini ile litoroli. Alafu linabeba vyakula ya nguruwe. Likinipa kisa tu njaa Kweli?
Na unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kupima cargo. Mimi hamnijui. Sasa mimi napima cargo. Yaani mimi msiniambie pale, mkinikuta pale Msufini napima cargo, mtaniambiaje?
Hivi nyie kwanza mnafanya kazi gani? Alafu wewe mbona umevaa heshima kabisa? Hichi kiatu si milioni 10. Hichi tukimpola hichi.
Ila achani marafiki zetu, tuwafanyie tu fezea.
Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi hapa ni daktari wa hospitali ya Muhimbili.
Unasema?
Mimi hapa ni daktari wa hospitali ya Muhimbili.
Na wewe?
Mimi ni meneja wa benki kuu.
Wasikie hizi kazi zao hizi. Si ni wale wa kupola hao.
Hawa kupola. Kwanza mna hata hela ya fegi vipi?
Na wewe kazi gani?
Mimi ni mchungaji.
Toka, hilo kazi halina hela.
Unavyotuona sisi hapa ndo tumetoka kanisani sasa hivi.
Hamna hata 10,000 ya fegi. Shisha tano.
Tutawatumia M-Pesa. Tuliwaambia mbadilike, hamkusikia.
Ah, maisha haya. Hadi nyoka anakula hela.
Tuliwaambia mbadilike, sasa ni muda wa majuto.
Ah, nyinyi acheni roho mbaya.
Kwa vile sisi nyie ni rafiki zetu, tutawapa hela.
Acha roho mbaya, tuachilie hata sisi pale daktari. Si unachoma tu sindano ya tano.
Sasa yeye manager, tunatupa tu mafunguo tunaenda tunaiba hela. Eti tunaiba hela pale.
Sasa unasikia kuna ile mashine ulimi wake ni ile linakuwa linatapika tu. Ile tukiliiba ile sina tapika hela zote. Ah, ila njaa hizi.
Ile mashine ya kuchakata hela.
Tupa sasa hata buku ya feki hapo hapo.
Afu hii mchungaji hili shamba toka hapa hata halina hela. Unaanza kutunyima nyima tu hela. Toka basi ya nenda huko. Sasa hapa na manager atupe hela. Eti manager.
Ila tujifunze nyie ndugu zangu. Unaona wenzetu hapa?
Jifunze nini? We tulia, watupe bia ya fegi hapo kwanza.
Wanakataa kutupa hela. Eti toa hela sio mchungaji rafiki zetu.
Muibie mchungaji kiatu hapo.
Mlishindwa kusoma, tuliwaambia mwende mkasome mjini, ila siku mkaenda baa.
Ila kweli maisha magumu haya.
Ila kweli tungesoma Njombe, umeona sasa hivi tunateseka.
Kokoto ile yangu hadi vidole vimeshaota chubu yani. Ah, kama mkoma. Hadi mikono ina machache.
Yaani nilibeba likanipika kichwani hata kichwa hata kibonyee, yaani ishakuwa supu.
Yaani unga ushachanganyikana na mate.
Yaani mimi hata yani hapo ukiniangalia nguu nimejaa vidonda tupu, ila bado najikuta muuni nadunda, au sio? Au sio? Eh?
Afu yule mama alisema tutuloga. Ah, afu bibi yake yule. Siku ndio tulimkuta na ungo anatembea mchana kabisa.
Jamaa, yaani ungo ndo likali kabisa lile.
Afu eti mpagio gia.
Ni noma.
Basi twende zetu bwana. Achana na hao.
Maisha haya ni mapito tu.
Mbwa anakula pela.
Naota ni machache miguuni.
Yaani mimi msiniambie.
Ningejua ningesoma.
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Na shairi letu likiwa na maana, mlee mtoto wako katika njia ipasayo, naye